Nawasikiliza.
Baby, dakika moja nataka niongee na mshikaji hapa. Sawa. Anko samahani ndugu yangu, sawa. Yaani mimi ni kijana tu ndugu yangu ambaye najitafuta town hapa, boda boda na unga nini, si unajua. Kwa kitu ambacho nilikuwa naomba, kama unavyojua watoto wa daa ndugu yangu awali wanakomesha yani wanakula kushiba. Sasa mimi mwenyewe unavyoniona hapa sielewi.
Aha, boda boda.
Sawa. Eh, mwanangu. Kwa hiyo sikia sasa, fanya kitu kimoja. Wewe akikutajia misosi sijui nini, mwambie hamna, vimeisha.
Ah, hilo limeisha, tuondoke.
Tuishe hata kwenye chips kavu humo.
Sawa, tuondoke. Ah, mwanangu, we chakula chako ulichoagiza we ni changamoto kwa sasa hivi. Ngoja nimsikilize tu dadangu. Ehe. Dadangu, wewe unataka nini?
Mimi nilikuwa nahitaji makange ya samaki, samaki sato. Samaki wao mkubwa mkubwa, alafu na kuku mkavu nusu na ndizi 4.
Sisangu na bahati mbaya sana. Hivyo vitu tunauzaga mwisho saa 11, vyote vishaisha. Yaani hapa tumebakiwa na ugali na dagaa, mchele, tumebakiwa na chips kavu, tumebakiwa na wali mkavu na maharage, na maharage menyewe yanaelekea kuisha yani.
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa. Wewe si unaona mwenyewe nimekosa chakula chako ambacho nilikuwa nataka. Bro, wewe sikiliza, wewe mletee tu hata chips kavu fresh nini.
Au tukupe wali?
Hapana, lakini bebe, unajua kabisa hivi vitu vilivyobakia mimi ni kila tumbo linaniuma.
Please kwa leo, kwa leo mama, kwa leo, kwa leo sawa.
Kula tu kwa leo, sawa? Sawa?
Uncle mletee chips.
Tunampa na maji mengi.
Ah, fresh.
Ah.
Sasa hivyo mbona kama hivyo sasa unanuna nuna nini lakini eh? Mwenyewe si unaona mimi mwenyewe nilikuwa nimeagiza hapa kuku roast mwenyewe nimekosa. Sawa. Kwa next time mimi nitakupeleka sehemu nzuri. Eh, all out.
Umesikia? Nimemwekea na tupilipili twa kulainishia ko.
Sasa unaona chakula chenyewe kizuri hicho tu fresh.
Umesikia ndugu yangu?
Naam, naam.
Pamoja sana. Mkimaliza mniite, sawa?
Hamna noma kaka. Shukrani.
Haya.
Yaani mimi hadi appetite yenyewe imeshakata. Nimekosa, nilikuwa nataka kuku wa kienyeji hapa roast. Ya.